Askari katandikwa hedi moja pa kapasuka.
Alipopasuka pale akaja yupo askari mmoja ni wa airport. Sijui kwa saizi yuko wapi, sijamuona kitambo. Alikuwa anaitwa, sijui naweza kumtaja jina.
Sasa hivi hujui yuko wapi? Awe taja kwa sababu tunazungumzia ni historia ya maisha yaliyopita. Ndio.
Anaitwa Robi. Walishika, walipiga, walipiga, walitikita, wakapiga, wakapiga kuanzia miguu nguvu zikaisha.
Yaani wakakutembezea kichapo wewe sasa.
Kichapo.
Kaja Robi, poti ya fande, kakumudu.
Kachapa, kachapa, kachapa pale nini na nini. Nikabebwa tupwa kwenye gari. Tupwa kwenye gari nikafika nani? Nikafika kituo cha Mwanjelwa. Ilipigwa simu kwa mpelelezi mkuu. Kipindi hicho wakati gari alikuwa anatembelea gari moja ilikuwa MB 70 ya upelelezi.
Miaka hiyo yani?
Land Rover hiyo. MB 70. Akaja yule afande. Alipokuja yule mzee akafika pale, wakati ndio wasema tumekamata jambazi sugu. Hapo nina rasta sasa zimeshuka, ni zimefika hadi huku mgongoni.
Wakasema jambazi sugu.
Tumekamata jambazi sugu.
Wakati umekuta tu ni kwenye ugomvi, wamekuja pale kwa ajili ya kukamata na wao wamewashughulikia, ikawa issue ni kwamba tumekamata jambazi sugu. Wewe.
Na bahati mbaya kulikuwa na tukio moja ambalo limetokea, tukio moja baya sana. Kuna jamaa mmoja alikuwa amemchinja kama siku mbili tatu hivi. Wamemchinja jamaa mmoja hivi, wakawa wamemweka kwenye buti mitaa ya Rift Valley. Wakasema sasa huyu inabidi ndio tumpe kichwa hicho. Unaona?
Upewe ile kesi.
Nipewe ile kesi. Sasa alipokuja yule mpelelezi, alipofika akasema yuko wapi jambazi sugu? Akasema huyu hapa. Akaniangalia. Unajua kuna kitu kimoja unaweza kusema mtu haufahamiki. Lakini tembea kitufanya matukio yote yale unafahamika. Na wanakujua maaskari, wanakujua wapelelezi wanakujua. Alipofika pale akaniangalia akasema mbona huyu sio jambazi?
Baada ya kukuangalia.
Akasema mbona huyu sio jambazi? Huyu hapa ana hasira na apendagi kuonewa.
Namfahamu.
Namfahamu. Ila mimi simfahamu. Akasema mimi namfahamu. Huyu ana hasira.
Huyu ni askari sasa anayezungumza ambaye ni mkuu wa kitengo cha upelelezi. Anasema huyu namfahamu. Wewe hata ukimcheki hivi umjui.
Simjui yani. Akasema huyu sio mwizi.
Sio mwizi, sio jambazi, ila huyu apendagi kuonewa.
Apendagi kuonewa. Unaona? Ndio hivyo si nani nani nani. Yule askari ndio amepigwa kabandeji hapa ambapo alipopasuka kile kichwa.
Kumbe uliyempasua.
Kumbe ndio mkuu wa kituo cha Mwanjelwa sasa enzi hizo.
Miaka hiyo.
Wakanibeba hadi kituo cha nani mjini kule Central pale nikakuta ile selo lote zima hamna mtu yoyote.
Central sasa.
Wakaniweka tu pale counter make pale sasa nashindwa hata kutembea, miguu yote yamepiga yani. Nashindwa hata kutembea.
Afande Robi akishirikiana na wengine aliokuja nao wamekumudu, baba unashindwa hadi kutembea. Respect kwa Afande Robi kama bado yupo hai mpaka leo. Bwana we, Afande Robi alikumudu, unashindwa hadi kutembea, umewekwa pale kati, huwezi hata kutembea.
Sasa pale ilipofika pale nikaa nimekaukiwa maji, nikamkuta afande mmoja alikuwepo ni binti binti hivi, alikuwepo na mama mmoja hivi. Nikamwambia dada, naomba maji ya kunywa. Afande, naomba maji ya kunywa. Yule binti akaenda akanichukulia maji kwenye kikombe. Ila anataka kuja kunipa hivi yale maji. Alikuja mama mmoja yule ni afande naye, alikuja alinyang'anya yale maji pap. Wewe unampa maji huyu? Akasema yeye nampa. Akasema nimekaukiwa. Akasema umepigwa saa ngapi? Kama muda si mrefu. Akasema sasa hivi anakatika huyu. Mkimpa haya maji.
Mkimpa maji anakata moto huyu, msimpe maji huyu, msimpe maji.
Akachukua yale maji akaenda akamwaga. Alipomwaga yale maji, ila mimi najisikia kiu vibaya mno. Akasema yani akinywa tu maji huyu sasa hivi mnaenda kuzika. Bahati nzuri nikafanyaje, nikatamaki, najisikia kiu utafiki kifua huku huku nafiki kunawaka moto kwenye koo.
Yani ni kama ukinywa maji ndio utapooza hivi.
Nikatambaa, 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 nikaenda nikafika kule kwenye sero maka ilikuwa na nini, nikakuta yale maji ambayo anaweka kichwani, nikakuta kwenye kopo kubwa, wakati ndio zinaanza zile kopo zingine kati ya Kilimanjaro, unaona maka si ndio ilikuwa kwanza ile. Kati ya Kilimanjaro nikakuta ile maji ile kopo kubwa, nikakata nikamaliza kutoka wakati mmoja.
kopo kubwa,
Afu nikatulia. Bahati nzuri sikulala. Sikulala maka ilikuwa ni asubuhi siku ile.
Kulala, wakaja wenzangu pale wakanitoa maka na wakaja wenzangu pale wakanitoa maka, akaenda kwa mwenye baa akasema, "Ah, wewe huyu mteja wangu na ugomvi ambao ameanzia mimi sielewi kama ameanzia wanawake mimi sijui, huyu ni mteja wangu na sijui maka natokaga huko anakuja na wateja wengine hata hapa. Siwezi kwamba nimwache huyu akae ndani." Wakaja akanichomoa pale nikatoka.
Yaani ulikuwa mdau wa baa mpaka mwenye baa anakuja kukuwekea dhamana ili utoke uendelee kumuungisha bwana. Ulikuwa unampelekea na wateja wengine bwana eh?
Maana nilikuwa unakuta tumetoka kundi, tumetoka Tunduma ndio tumekuja kundi pale tunakunywa pale. Sasa alivyofanya vile kule amenitoa huko mitaani, yamesambaa kwamba yule kijana aliyopigwa na maaskari amekufa.
Amekufa, katembezewa kichapo mpaka amekufa. Yule mtukutu amekufa.
Wakasema amekufa. Kesho yake hiyo mimi nikaanza kutembelea magongo, sitembei yani. Nikatembea magongo, bahati nzuri natembea napandisha, nikasema ngoja nikanywa supu. Nimefika kwenye banda moja la supu, mama yule anasema jamani, yule mtoto eti amekufa yule ambaye amempiga maaskari jana.
Wewe uko kwenye hilo hilo banda?
Niko kwenye banda. Akasema eti amekufa yule mtoto aliyekuwa anapigwa jana yule. Nikamwambia wapi? Miami pale. Nikamwambia mama hajafa, ndio mimi. Akasema ndio wewe? Eh, wewe? Nikasema ndio mimi. Mimi hapa niko hai, sijafa.
Mimi hapa ndo niliyetembezewa kichapo kile jana.
Eh, mimi hapa niko hai. Yule mama akafurahi sana, akanikumbatia, akasema na hiyo supu nalipa.
Akasema nalipa mwenyewe.
Nalipa mimi mwenyewe na hiyo supu. Akalipa na supu ile nikanywa nikaondoka. Akasema ah, ashukuriwe Mungu. Yaani iko inaniuma sana kwamba amekufa, ndio amepigwa amekufa. Ila baadaye nilipotoka nikaendelea kuendelea ile maisha. Kweli ile kesi imeisha kwa njia hivyo. Yule askari naenda maka viatu vyangu vilikuwa vimebaki pale maneni Mwanjelwa. Naenda kuchukua viatu vyangu na mkuta yule askari pale Mwanjelwa.
Uliyempiga sambako umempasua.
Eh, afu namkuta na huyo Robi huyo. Akasema hivi wewe bado unatembea unakanyaga chini wewe? Hapo ndio natembea na tunakanyaga chini. Akasema wewe ndio unatembea bado unakanyaga chini wewe? Nikamwambia wewe mimi natembea. Kama wewe unipendi kuna watu ambao wananipenda zaidi. Naona. Nikamwambia mimi natembea.
Hapo sasa gongo ushaacha kutembelea.
Eh, sitembelei. Ah, siku ya tatu tunakaa ametupa gongo. Unaona? Na hapo wakati sasa pale ilikuwa imetokea sasa baadaye baada ya siku ngapi ikatokea na kohoa na bukoa natema kama makozi afu inatoka damu iliyo ganda. Sasa nikawaza kwamba labda niliumia kifuani. Nikaenda hadi nani rufaa pale kupiga x-ray, akasema huku uko salama. Akasema lakini si mbaya kwa vile unatoa hivi vitu unakohoa hapo vinatoka, si mbaya sana, ila vingekuwa viko ndani vingekusumbua. Akasema labda ni ule mtikisiko, labda kuna sehemu ilikwaruzika afu damu ndio igandia afu ndio lakini kwa inatoka. Akasema lakini si mbaya. Kweli baadaye nikaenda kuchukua pale viatu, ah mimi ninatembea ni hapo na kanyaga niko fresh. Akasema ah, kweli wewe ni mwanaume.